Msichana wa miaka 8 anaendelea kuuguza majeraha baada ya kubakwa eneo la Eastleigh hapa jijini Nairobi.
Haya yanajiri huku kukiwa na ongezeko la visa vya ubakaji wa wasichana mtaani Eastleigh, jambo ambalo linatoa changamoto kubwa kwa usalama wa watoto wa kike.
Ni uchungu wa kupindukia anaopitia msichana huyu Mariam, ambaye si jina lake halisi, baada ya kubakwa na vijana wawili siku ya Alhamisi. Mariam alikuwa akitoka shuleni kuelekea nyumbani kabla rafikie kumgeuzia njia kwa madai ya kumpitisha njia ya mkato.
Alikuwa amekaa mwezi kidogo, so tulikuwa tumempeleka hiyo shule na si tumemuonesha tu njia moja ya kutoka. Sasa huyo msichana akamwambia kuja mimi nikupeleke na hii street leo, alafu nikupeleke nyumbani. Sasa ndio akampeleka hapo 6 akamkalisha kwa hiyo room. Huyo kijana sasa mwenye pia tumemfunga amekuja amemshika nyuma akamuingisha kwa hiyo nini hiyo penye hiyo kitendo ili happen.
Inadaiwa ni mazoea ya msichana huyo kuwasaliti wenziwe kama alivyomfanya Mariam. Tulielekezwa hadi chumba kilichokuwa wazi na kitupu kinachodaiwa kutumika kwa uhalifu huo. Wapangaji wengine wanadai chumba hiki kimekuwa kitupu kwa muda sasa. Mamake mmoja wa washukiwa alipuuzilia mbali madai yanayomkabili mwanawe.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Naona kijana yangu ajaingia hapa area.
Wazazi wa mwathiriwa wamehimiza kuripotiwa kwa visa kama hivyo ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wanaotekeleza vitendo hivyo.
Wenye wanafanya raping case wasipatiwe bond. Wasipatiwe bond, wakae ndani ya cell mpaka kesi yao isikizwe.
I'm telling my mothers and my sisters, if you have seen this kind to happen a young girl, please take her to the nearest hospital so that we prevent also some other infection diseases.
Washukiwa bado wanaendelea kuzuiliwa huku kesi yao ikitarajiwa kusikizwa hivi karibuni. Aidha, familia inataka haki itendeke dhidi ya visa kama hivi. Fatma Bugu, NTV.